Maana ukiangalia huku Ali Ali na Daudi Roti waliowakatalia Yanga na swala lao liko kwa katibu mkuu, lakini kutokana na ukiukwaji wa kanuni hiyo kuna uwezekano wa wachezaji hao kubaki Yanga.
Naam.
Na mikogo ya Bernard Morrison na watu wakaa ni wenye kufurahia mpira ule, lakini timu ilipewa mapumziko ya siku 2 kwa 3, yani kuanza siku ya mchezo Jumapili, Jumatatu ya jana na Jumanne ya leo ndio off yao inakwisha, na kesho saa 10 kasorobo wanaingia kwenye kempo kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja na maandalizi ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumapili ya tarehe 2 2020 inshallah.
Mpaka sasa baada ya mchezo ule hakuna wachezaji wote ambao hali yao si nzuri kwamba inawezekana kukosekana katika mchezo dhidi ya
Wale majeruhi wetu ambao wanaendelea na matibabu, Juma Mahadhi kwanza, mashabiki na wanachama Young Africans amesha gain momentum na ameanza mazoezi madogo madogo ya kumweka sana. Nadhani mwezi mmoja baadaye tunazungumza mambo mazuri kuhusiana na Juma Mahadhi. Waliobakia wengine wapo kwenye team as usual, ni matumizi tu ya mwalimu na uhitaji wa mwalimu, na Alimtoni Sonso atakuwa ameshamaliza adhabu yake ile, nadhani atakuwepo kwa matumizi. Dante ambaye alikuwa kaumia na Kevin Yonda na Vidic.
Haya ni Antonio Nugaz huyo ofisa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye amesikika hapo akizungumza kuhusiana na mchezo ambao Young Africans wana kwenda kucheza ama mchezo ambao uko mbele yao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao nitauzungumzia hapa, lakini pia umesikia kuhusiana na taarifa za beki Ali Ali pamoja na Rafael Daudi. Hawa ishu yao ilikuwa ni watolewe kwenda kwa mkopo, lakini walionekana kukataa ama kugomea kwenda kwa mkopo kwenye klabu ama kwenye timu ambazo Young Africans waliamua kuweza kuwapeleka wachezaji hao, na mambo ndivyo ambavyo yanakwenda ama yamekwenda hivyo, na utaratibu nafikiri sasa watafanya namna ya kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweka mambo sawa na wachezaji hao, basi kama kwenda kwenye timu ambazo wanazihitaji waweze kuwapeleka huko ama kubaki kikosini Young Africans. Haya sasa, Jumapili ya wiki hii, maanake ni kwamba wikendi ya tarehe 2 ya mwezi wa pili, Young Africans itakuwa inacheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa 16 kwa msimu huu wa 19-20 ambao watawakaribisha Mtibwa Sugar. Young Africans itakuwa inaingia kwenye mchezo huo ikiwa bado haijasahau kipigo cha penati 4-1 ambazo walizipoteza kwenye Mapinduzi Cup ama kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo ilikuwa ikifanyika pale visiwani Zanzibar, na Mtibwa Sugar aliweza kufanikiwa kuweza kuondoa Young Africans kwenye nusu fainali ya kwanza ambayo walishindwa kuweza kutamba mbele ya wakatamiwa hao wa Morogoro. Sasa wakatamiwa hao watakutana na Young Africans kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 2 kama ambavyo nimeweza kukwambia, na Young Africans itakuwa ni mchezo wake wa 16 kucheza huku wakiwa tayari wamekusanya alama 28 kwenye michezo 15 ambayo wameicheza mpaka sasa hivi, ama kwenye michezo ambayo Young Africans wameweza kushiriki. Young Africans inaingia ama itaingia mchezoni kuweza kuwakabili Mtibwa Sugar baada ya kuweza kuwapa wachezaji wake mapumziko baada ya mchezo wa FA ama Azam Federation Cup ambayo walifanikiwa kuweza kuwafunga Tanzania Prisons na kuweza kuwaondoa katika mashindano hayo na wao kuweza kusonga mbele katika hatua ambayo inafuata. Yanga ambayo imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba inaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar na kuweza kuongeza nafasi ya wao kuweza kukaa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa maana ya kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi, lakini pia kuweza kujiweka vizuri kwenye mbio za kuweza kugombea ama kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kama ambavyo wao walisema ama waliahidi kwamba watahakikisha wanatoa ubingwa msimu huu na ndio lengo lao namba moja. Yanga ambayo tayari wameshakwisha kuthibitisha kwamba kuna baadhi ya nyota ambao watakosekana kwenye mchezo huo ama hawatakuwepo sehemu ya mchezo, na hiyo ni kwa sababu ya wengine kusumbuliwa na majeraha, lakini wengine sababu zijawekwa bado ama hawajaweka wazi. Na miongoni mwa wale ambao watakuwa wamerejea kwenye mchezo huo ni pamoja na Alimton Isonso ambaye amekwisha kumaliza adhabu yake ya kuweza kuitumikia kadi nyekundu. Sasa tukiutazama msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 10 kwenye michezo 16 ambayo wameshakwisha kuicheza, wamejikusanyia alama zao 22. Wanaenda kukutana na Young Africans ambayo ipo katika nafasi ya 4 ambayo imejikusanyia alama 28 kwenye michezo 15 ambayo wameshakwisha kuicheza ama kwenye michezo ambayo wameshuka dimbani mara 15. Ni pungufu ya mchezo moja tu mbele ya Mtibwa Sugar ambayo yenyewe tayari imeshakwisha kucheza michezo 16 mpaka sasa hivi. Mtibwa yenyewe itaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza ama kuweza kuondolewa kwenye mchezo ama kwenye michuano ya FA, na ilifungwa ikiwa nyumbani na kuweza kupata matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwao na kufungwa mabao 3-2 mbele ya Sahare All Stars ambayo walikuwa wakicheza nayo pale kwenye viwanja vya Jamhuri ama kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na kushindwa kwenda mbele ama kutinga katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya Azam Federation Cup ama kombe la FA. Sasa wataenda kucheza na Azam FC siku ya kesho ama wanashuka dimbani kesho kuweza kuwakabili Azam FC kwenye mchezo ambao watakuwa ugenini ama Mtibwa watalazimika kuweza kusafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya kesho ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni katika dimba la Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam, na ni mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo Azam wanaendelea kutumia uwanja ama viwanja vya hapa kwa maana ya uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Uhuru baada ya ule wa Chamazi ambao taarifa zilizopo ni kwamba wanaendelea kufanyiwa marekebisho ili kuweza kuwekwa sawa ama kuwekwa vizuri, na baadaye utakaporejea basi watarudi ama wataendelea kutumia uwanja wao kama kawaida. Sasa ni mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni wa kulipa kisasi ama ni mchezo ambao utakuwa na ushindani kwa Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba inaifunga Mtibwa Sugar baada ya kushindwa kufanya hivyo kwenye kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, mashindano ambayo yaliendelea na Mtibwa Sugar ndio ambao waliutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo Young Africans watakuwa na hasira juu yao ama mbele ya Mtibwa kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata ladha na kushuhudia kabumbu safi ambalo litachezwa siku ya Jumapili. Na kama ambavyo umeweza kumsikia ofisa uhamasishaji Antonio Nugaz anasema kwamba wako vizuri. Yuko Bernard Morrison pale ambaye bado hajatoka kwenye vinywa vya watu na masikio pia, kwa namna ambavyo aliweza kuonyesha soka safi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons. Hivyo wako tayari kabisa kuweza kuwakabili wakatamiwa kutokea pale mkoani Morogoro. Na kocha Lucky Emael anasema wachezaji wote wako fiti ama wako tayari kwa ajili ya kuweza kupambana kwenye mchezo huo. Lengo letu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya alama kwenye michezo yote ambayo tutakuwa tukicheza ama kwenye timu zote ambazo tutakutana nazo, tutahakikisha Tunaibuka na matokeo ya ushindi. Hii ni ikiwa ni lengo la sisi kama klabu kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri na ikiwezekana pia kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ni maneno ya kocha mkuu Luc Eymael kuelekea pia kwenye mchezo huo na namna ambavyo wanatarajia ama matarajio yao makubwa yalivyo kabla ya mchezo huo, na tayari wachezaji wameshakwisha kurejea mazoezini kwa maana ya siku ambazo walipewa za mapumziko zimemalizika na hatimaye wamerejea mazoezini kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo. Na kama Young Africans itafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, basi itafikisha alama 31 ambazo zitakuwa ni pungufu alama 5 mbele ya Azam ambayo iko na alama 35 ambazo tayari imeshakwisha kujikusanyia ama ambazo imeshakwisha kuzivuna kwenye michezo ambayo wameicheza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watapunguza gepo kidogo ama ile mbio ya kuweza kukimbizana pamoja na mabingwa watetezi, na wazungumzia Simba Sports Club ambao ndio wapo kileleni ama wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatarajiwa kuweza kupigwa na unatarajiwa pia kuwa mchezo wa ushindani kwa pande zote mbili, Young Africans wakiwa na hasira za kuweza kulipiza kisasi baada ya kutolewa kwenye kombe la Mapinduzi la ambako walifungwa na Mtibwa Sugar, lakini Mtibwa Sugar wanasema kwamba wao timu ngumu kwao huwa ni Yanga, ndo timu ambayo siku zote ama mara zote imekuwa kidogo ikiwapa changamoto kila ambapo wanakuwa wanakutana. Kwa hiyo wanaenda kukutana tena sasa kwenye ligi kuu ama baada ya mchezo uliopita kwenye kombe la Mapinduzi ama kwenye mashindano yale kushindwa kutamba. Sasa tusubiri tuweze kuona nani ambaye atakuwa mbabe kwenye mchezo huo. Je, ni Young Africans ama ni wakatamiwa kutokea mkoani Morogoro? Dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua nani ambaye ataibuka na ushindi, lakini kwa taarifa ambazo ni njema ni kwamba Juma Mahadhi atarejea hivi karibuni ama hivi siku za usoni ataanza pia kuonekana kwenye kikosi cha Young Africans. Ni mchezaji ambaye alipata majeraha kwa muda mrefu sana, amekuwa nje ya uwanja, lakini taarifa njema ni kwamba sasa muda wote mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao walikuwa wamemisi Juma Mahadhi basi wakae tayari kuweza kumshuhudia kwenye uso wa rangi ya njano pamoja na kijani akiweza kuitumikia timu yake hiyo ambayo alicheza kwa wakati ule na kuweza kupata pia mafanikio na kuvutiwa na wengi ambao walikuwa pia wakimfuatilia Juma Mahadhi. Hebu tuzungumze hapa, maoni yako ni yapi na mwenendo mzima pia wa klabu ya soka Young Africans kwa sasa hivi, namna ambavyo tunaitazama kwenye michezo ambayo tayari wanaendelea kuicheza na kocha mpya Luc Eymael, vipi, una mtazamo gani juu ya hili? Andika maoni yako alafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi. Nikukumbushe, kama hujajiunga kwa kusubscribe basi uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV.